Yes bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? Asante sana kwa kunichagua. Mimi naitwa Godwise, ni Hustle Kivutiwa. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote za kiburudani ambazo zinafanya vizuri ama zina trend katika mitandao ya kijamii. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Info Package na kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za kiburudani kutokea Info Package. Lakini pia pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_hustler, so make sure umefollow pale ili tuweze kwenda sawa na kuweza kujua what's poppin. Imekuwa ni kawaida kwa mtu kufikia hatua kufanya maamuzi fulani katika maisha yake, na hii imekuwa ikifanyika tu kwa watu wengi katika maeneo tofauti. Inawezekana ni mwanasiasa, mwanamuziki, mwanamichezo na watu wa aina tofauti tofauti duniani. Na kuna baadhi ya watu wakifanya maamuzi hayo, basi maamuzi yao yanageuka kuwa story kwa sababu ni watu ambao wana influence kubwa katika jamii. Mmojawapo ni Harmonize. Siku hii ya leo kupitia Insta story yake ametusanua kwamba rasmi kuanzia siku hii ya leo tarehe 15 Agosti mwaka 2023 ameachana matumizi ya vilevi ama pombe. Kupitia Insta story yake Harmonize amesema kwamba anatangaza rasmi, nimeacha pombe, sinywi tena. Akaweka emoji ya vimikono viwili vikiwa juu na emoji ya kucheka, then akasema maisha, Mungu nisamee. So katika comment ukienda pale kuna watu ambao ni kama wanasupport kile ambacho Harmonize amekifanya. Wengine wanasema inawezekana hata wakati anaandika hiyo Insta story alikuwa amelewa, lakini pia wengine wanahusianisha, kama utakuwa unakumbuka, nao kuna lile beef kati yake yeye na ex wake ambaye ni Kajala ambao walikuwa wapenzi, na Harmonize alisema siku nikilewa nitasema ukweli, na baadaye Harmonize akaanza kutoa siri za ndani kati yake yeye pamoja na Kajala. So inawezekana labda beef yao imefikia mwisho, ndio maana tuambia ameacha pombe hanywi tena, ama ni kweli amefanya maamuzi ya kuacha matumizi ya pombe. Tunafahamu Harmonize ni mtoto wa Kiislamu kabisa, Rajabu na nini, so ni kitu kizuri. Mimi Godwise ni Hustler, ukivutiwa na kukumbusha kusubscribe in case kama hujafanya hivyo. Pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_hustler, pita pale, itakuwa ni kizazi kabisa. For now sina la ziada, stay safe.